Vitu ambavyo ni muhimu sana vya maana ambavyo naweza kufanya kwa mwaka huu wa 2026. Kitu ya kwanza ni ujitayarishe kumtafuta Mungu. Tafuta njia zozote vile inawezekana, kama bado uko mzima, uko hai, kuna matumaini. Neno la Mungu nasema kuna matumaini ya mti, ukikatwa utamea tena. Jambo la kwanza, fanya bidii kuhakikisha umempata Mungu. Kinjia gani? Mungu anatafutwa kwa njia mbalimbali. So katika njia zote ambazo wewe unajua zenye unaweza fanya ukampata, basi tumia hizo njia uweze mpata Mungu. Ukimpata Mungu mpata maisha. Ukimpata Mungu mpata uzima. Ukimpata Mungu mpata ulinzi. Ukimpata Mungu mpata amani. Ukimpata Mungu mpata kibali. Ukimpata Mungu mpata hekima itakayokusaidia kufanikisha maisha. Ukimpata Mungu mpata maarifa yatakayokuweka juu. Ukimpata Mungu mpata mwelekeo ulio wa milele. Mungu akusaidie katika njia yoyote utakayoifanya ambayo wewe mwenyewe unaijua kulingana imani yenu. Unaweza kuwa Muislamu, Muhindi, Mkristo, katika imani yenu na dini yenu, njia ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba nikifanya hivi nitampata Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza uweze kuhakikisha mwezi huu wa Januari usikupite kama hujajiandaa, kwa sababu ni misingi na mambo inakuja mengi itakayotegemea katika msingi utakaoweka katika mwanzo. Jambo la pili ambalo nitawashauri sana sana wale mko katika biashara. Kuna video nyingi ambazo nimezungumzia habari za mchele, lakini nataka nikueleze hivi: kila Alhamisi kuna sehemu ambayo Mungu anafanya kazi wakati umempata katika maisha yako, na kuna sehemu ambayo ni yako. Unajua, usikae tu na kusema nimeshatafuta Mungu kwa maombi, kwa kufunga na kwenda kanisa, na usahau ya kwamba kuna sehemu yako. Kuna vitu tunaita practical actions. Wakolosai 3:17, Paulo anasema ya kwamba katika lolote mfanyalo, katika maneno au katika tendo, fanyeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikueleze hivi, kwa maneno unaweza omba, lakini ukishaomba bila kuchukua hatua ya matendo, basi umekwamisha upande wako. Unajua Mungu ni roho, na unapoomba unampata katika ulimwengu wa mawasiliano. Lakini sasa ni asili hii ya dunia inakubidi uchukue hatua, uweke mambo kwa matendo. Maandiko yanasema mahali pengine ya kwamba imani bila matendo imekufa. So mwanangu, nataka nikuambia siku ya leo, kila Alhamisi wakati unatafuta Mungu, tafuta mchele mweupe, osha huo mchele katika maji. Maji yaliyoosha ule mchele ukaoge. Oga maji ya mchele kwa wiki 9. Kila Alhamisi oga maji ya mchele kwa siku wiki 9. Kila Alhamisi. Kila Alhamisi oga maji ambayo umeosha nayo mchele kwa wiki 9. Mwanangu, maisha yako ya kiroho na upande wa kifedha itabadilika. Mambo ya kiroho na mambo ya kifedha itabadilika. Maji ya mchele kila Alhamisi. Every Thursday, kila Alhamisi ni siku njema ya kifedha. Rangi ni rangi ya kufanikisha. So kila ambacho utafanya ni uoge maji yale ambao umeosha nayo mchele, alafu uhakikishe itafanyika kila Alhamisi na iende hivyo kwa kila wiki, kwa wiki 9. Utafanyika kitu ingine ya baraka upande wa pesa. Mifuko yako itazibwa, mambo ya mifuko kutoboka, pesa itaondoka. Kupata pesa kwa mikono na kwenda kwa kinywa peke yake itapotea. Utakuwa na pesa kwa mikono wakati pesa ingine iko ya kusave. Mpango wa kando Hautakula pesa yako. Nataka nikueleze ya kwamba utasave pesa na utawezeshwa kuepuka magonjwa. Utaweka mijengo ya misingi yako ya macontract zako bila maloan. Utanunua gari bila loan, utasomesha bila loan. Nimekupatia hekima ya kukusaidia, ila kuna changamoto. Lolote ambalo linaleta mabadiliko upande wa pesa lina pingamizi. Pingamizi kwa hili nimesema ni hili. Mchele ambao umeosha inabidi uupike, upatie maskini au watu ambao wanahitaji, na utafanya hivyo kwa wiki 9. Lakini hapo ndio watu watauliza, ni kwa nini anapeana mchele kila Alhamisi kwa watu? Basi inamaanisha wewe ni ameingia katika uchawi ama mambo mengine. Sasa hiyo ndiyo changamoto iko hapo. Itakubidi upige moyo konde na usijali vile wanadamu wanavyokufikiria. Nataka niwaambie kitu kingine. Ukiishi maisha duniani ama unataka kufanya mambo yako na unaanza kujali vile watu wanakuwazia, hautaenda mahali. Maana si kila mtu atakuwazia vizuri hata ukafanya vizuri. Hiyo kufanya vizuri peke yake itakuwa kikwazo kwa wengine. Kuna mtu alikosana na mimi kwa sababu aliniona nikiendesha gari. Tulijuana na yeye kutoka kitambo, kitembea miguu, kiwa na mafaili kwa mikono, tafuta kazi, mabahasha ambazo haziishi mpaka zimeraruka, viatu vimechakaa. Kukutana mimi kila wakati ilikuwa ni salamu na kicheko na amani. Lakini siku ile alikutana mimi ninaendesha gari, na hiyo gari ikawa ni yangu, si ya mtu mwingine, na wala sijakopa. Kutoka siku hiyo hatuelewani mpaka leo. Ananiona vingine. Kuna watu ambao mambo mazuri yakitendeka kwako wanakuwa maadui. So kuishi ukiwaza vile watu watasema nini nini, wetu wengine nawaambia chukua tatizo lako, chukua nazi, tunda la nazi, nenda ukafanya hivi hivi. Mtu anakuambia oh, watu wakiniona watasemaje? We kaa ungojee vile watu watasema. Mimi nimekupatia vile suluhisho inatakikana. Mchele huo unaopikwa na unapatia watu wanao maskini kila Alhamisi, na maji yake ndio naoga, na wewe hufai kula kwa hiyo mchele. Sasa tafuta vile utafanya, mimi sijui. Utaweza fanya, kama uwezi, hiyo ndio pingamizi. Kila kitu chema kiko na pingamizi mbele. Lazaro kabla atolewe katika mauti, aliwekwa katika kaburi na mlango uliwekelewa jiwe nzito. Hata walio wa nyumba yake waliolia wakamwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangelikufa. Yesu alipofika masaa ya kumtoa, huyo huyo aliyesema ungelikuwa hapa ndugu yangu aliyekufa ndiye alimwambia Yesu, hakuna haja ya kumfufua saa hii, ananuka. Hakuna haja, saa hii ananuka. Wale wale ambao ulizaliwa na wao ndio wale wanapinga kuinuka kwako, ndio wale watachochea mambo yatakayozuia wewe kuinuka. Utakapokaa na kufikiria vile watu watasema, shauri yako. Mtu mwingine aliniambia, oh, naona sehemu hii yote saa hii sasa mtu akifa sehemu hii watasema ni wewe kwa sababu unabadilisha magari hapa na hapa, unanunua mashamba, una nini. Nikasema kama kununua gari kutafanya watu wafe, hata wafe zaidi, because I will not live a poor life ama ni live maishi maisha ambao ni ya kung'ang'ana na ni Mungu amenijalia nimepata kitu ati kwa sababu watu watasema ati oh, wameona ukijenga hii nyumba watu watasemaje. Stupid, stupid ideas. Wacha waseme. Fanya kile unajua ni mtukufu kwa Mungu na ni heshima kwa mwanadamu. Wale wanaokupata vibaya, shauri yao. Tukutane kwa video ingine.